Wa ajabu wengine, lakini sio wote. Anaona vijana wenzao wametengeneza bidhaa nzuri, lakini anaacha anaenda kununua bidhaa nyingine ya nje. Tuna ajenda moja kubwa kama vijana, tukiungana pamoja tupambane na adui mmoja anaitwa adui mbaya, adui wa roho mbaya. Kuna vijana wengine just wana roho mbaya tu. Hata vijana wenzao wametengeneza bidhaa nzuri, wako tayari kuwa discourage wasiende mbele. Ajenda kubwa ya vijana, kwanza tupendane. Upende ndio iwe ajenda kubwa sana sisi vijana kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu na kubadilisha mtazamo wetu. Bidhaa hizi zote kama sisi tutakuwa primary consumers, tutakuwa wanunuzi wa kwanza wa bidhaa zetu za vijana. Naomba nawaambie vijana, tutaenda mbali sana. Vijana ni timu kubwa, ni timu yenye kufanya maamuzi, ni timu ambayo hata mataifa mbalimbali ambayo utaona kwamba yamepata mafanikio makubwa sana yametokana na mapinduzi makubwa ya vijana. Lakini hali kadhalika hata mafanikio ambayo mataifa mengine yameharibika ni vijana tu ambao wameamua kuharibu mataifa yao. Niwaombe vijana tutumie fursa hii nzuri ya ujana wetu na kukutana kwa ajili ya kujijenga taifa letu. Kamera tuimpige picha afu anaweka pause, ana tweet, anapiga katika Instagram, katika Facebook, WhatsApp, hakuna. Acheni kulembalemba, acheni maigizo, fanyeni kazi ya kuwasaidia Watanzania vijana wenzangu. Kokote unakopewa nafasi, hakikisha fanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia watu. Fanyeni mifano ya glasi ya maji na maji baridi. Katika glasi ya maji, ukiweka glasi ndani, weka maji baridi, nje utaona maji yanatiririka. Nini maana yake? Athari ya ubaridi inatoka nje. Utakuta nje kuna maji yanatiririka. Wewe kijana mwenzangu, athari ya kazi yako itoke tu yenyewe, iwe inatangazika kazi yako unaifanya. Tukifanya maigizo hatuwezi kulisaidia taifa hili. Hakuna kufanya decoration. Huu ni muda wa kupambana kuibadilisha nchi yetu iweze kusonga mbele. Niwaombe vijana wenzangu, tupambane kwa mustakabali wa taifa letu hili. Jambo la kwanza, tubainishe fursa. Hili ni jambo kubwa sana la vijana. Jambo la kwanza, tubainishe fursa. Na fursa hizi zikoje? Kwa mfano leo hii ukichukulia tu kama hata ofisi yangu ndogo tu ya TAMISEMI, kuna fursa mbalimbali zimetengenezwa kwa ajili ya vijana za kimazingira. Fursa ya kwanza, mikopo ya vijana. Lakini bahati mbaya sana, naibu katibu mkuu, bahati mbaya sana hata hii mikopo ya vijana katika analysis, vijana wachache wanaochangamkia mikopo ya vijana katika mamlaka za serikali za mitaa. Maafisa vijana wanalifahamu hilo. Mikopo mingi sana inachangamkiwa na kina mama. Na hata leo hii hata ukiangalia vijana wangapi, makundi mangapi yamejitokeza, bado ni changamoto. Hili ni tatizo kubwa, vijana lazima tujitathmini. Eneo la pili, urejeshaji wa mikopo. Maeneo yote tuliyopitia, kina mama wanarudisha mikopo vizuri sana, lakini kina vijana inakuwa ni changamoto kubwa. Hii inatutia dosari kama vijana. Vijana lazima kwanza tuamke, twende tukashike hatamu, tuonyeshe kwamba taifa hili linaweza likasimamiwa vizuri na vijana. Leo hii ndugu zangu vijana, naomba niwaambie, wengine leo mara wenu wa kwanza mmefika Dodoma, lakini wanaoifahamu Dodoma hii, Dodoma ya leo sio Dodoma ya mwaka 2014, lakini Dodoma ya leo hii sio Dodoma itakuwa mwaka 2020, 2021. Mazingira yanabadilika. Leo hii katika ofisi yetu tumeamua miji yote kuitengenezea barabara za kisasa. Na maana miji yote ndani ya Tanzania bara, ukienda Bukoba, ukienda Musoma, ukienda Babati, ukienda Iringa, ukienda Sumbawanga, ukienda Mpanda, ukienda Lindi, ukienda Kahama, ukienda Morogoro, Ukienda Korogwe, ukienda Moshi, miji yote unayoamua kuwekeza kubadilisha mazingira mazuri, kuhakikisha tunatengeneza mazingira kwa ajili ya kuruhusu urban farming.